Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kama ninavyokuambia, neno hili linatoka kwa Bwana na kila siku linatimia na kila siku mambo yanaendelea kutimia. Amen. Leo tunaona unabii unavyoendelea kujidhihirisha katika yale mambo ambayo tunazungumza yanaendelea kuonekana kujidhihirisha. Na sasa Bwana ananiambia ni juma la 4, ambalo juma la 4 liko katika muhuri wa 4. Amen. Katika yale majuma 70, majuma 7, 70, juma la 70 maana juma la 7. Tuko kwenye juma la 4 katika muhuri wa 4.
Hey, unataka kufumba macho bila sababu sema ongea na.
Danieli alimuomba Bwana akasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, uketie ushikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Amen. Danieli anaomba juma la 70 ni majuma 7, siku 7, miezi 7. Kigawanya unapata 3 na nusu, 3 na nusu. Tunafanya kazi miezi 6, tunaondoka. Maana yake 7 ni siku ya Bwana Mungu, ndo atafanya kazi yake. Baada ya siku kuondoka, Bwana anaanza kushusha adhabu yake. Sawa. Danieli aliombea mambo haya yalipoonyeshwa, akaambiwa haya yamefungwa, ni ya wakati wa ujao, wakati wa mwisho, kuna mtu kwa ajili yake hayo mambo, ambaye ni Yesu. Na haya mambo yanatokea, kuna mtu kwa ajili yake ambaye ni Musa. Sawa. Kama ninavyosema, unabii unazidi kutimilika. Sawa. Tumeona haya maono, dada anasema nuru imefunguka katika anga, imeshuka. Tengwana anasema nuru ikaonekana nuru, afu baadaye ikaja giza. Sawa? Yaani nuru imekuja kwa muda mchache. Sawa? Na nuru hiyo ndio hii madhabahu tuliyokueleza hapa. Na nuru hiyo ameiona baada ya kumshinda Mungu wa Jumapili. Sawa? Ndio Mungu amefunua hayo maono, ambapo mimi alinifunulia miezi 5 nyuma, lakini sikuruhusiwa kusema. Sawa? Kwa sababu sikuyaelewa. Kwa sababu kama hivyo kwamba kuna nuru alafu baadaye kunaonekana kuna vita. Yaani anga limechafuka. Alafu juu anga limetanda bendera ya Kenya. Alafu kuna ndege na bendera ya Tanzania nyuma ina kipeperushi, yani na kitambaa kimeandikwa maandishi. Nitakwambia hayo maandishi, nitakwambia maana yake baadaye kwenye huo ujumbe ambao ndio suluhisho. Sawa, lakini sikuelewa kwa wakati ule. Lakini ilionekana baada ya kumaliza kazi nikiwa narudi ndio tukaangalia katika anga, juu ya anga tukaona hivyo. Yaani maana yake baada ya kutoka hapa ndio Bwana atayafanya hayo. Umeelewa? Sisi tuko kwa muda mchache, ndio nuru iko kwa muda mchache, mmeambiwa muende, hamtaki kusikia. Sasa angalia. Angalia. Kuna ujumbe umetolewa, video imetolewa na nabii, unabii sijui ni wa Marekani sijui ni wapi, ametoa ujumbe tarehe 27 ya mwezi wa 9. Baada ya mimi kuambia Mungu wa Jumapili tumemshinda. Tarehe 27 ujumbe umetoka. Sawa. Israeli yote imekusanyika kwenda kujenga hekalu la Sulemani. Ili hekalu hilo la Sulemani wanataka kulijenga ili akae mpinga Kristo ambaye anakuja kuweka dini moja ambayo itaabudu Jumapili. Na yote asiyeabudu katika dini hiyo Ataonekana ni mhalifu. Sawa. Israeli imekusanyika baada ya mapigo ya dunia unayoyaona. Israeli wamekusanyika kwenda kwenye hekalu la Sulemani kwenda kulijenga. Lakini hekalu hilo atakaa mpinga Kristo. Na ndio maana agano la mwisho limewekwa Tanzania, hekalu la Kristo linajengwa Tanzania. Kwa hiyo shetani anataka kuweka hekalu lake mpaka Yesu atakapokuja. Na ndio maana Yesu ametangulia kumtuma mjumbe wake atakayejenga hekalu lake, watu wakae kwenye hekalu moja mpaka atakaporudi. Na haya nilikwambia sasa yanatimia. Unaona shetani ameikamata Israeli, wanaanza kujenga hekalu lake. Sasa nyinyi wana wa Mungu mmeitwa mjenge hekalu la Musa, hamtaki, mmeng'ang'ana mlikong'ang'ania, hakika mtahukumiwa, kuzimu itawahusu. Kama ulisikia wale wanaosherehekea Krismasi wote wanaenda kuzimu, basi jua na wanaoingia Jumapili wote wanaenda kuzimu. Mimi nakwambia kama wana wa giza, wana wasiomjua Mungu, wamejitolea kujenga hekalu la shetani, hekalu la Sulemani kwa ajili ya mpinga Kristo. Na tayari Mungu ameshainua nuru yake kuwajulisha Tanzania wajenge hekalu la Mungu. Maagizo yanayotoka hapa na jumbe zinazotoka hapa ndio inathibitisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Lakini Israeli wamekusanyana wenyewe, hawajaambiwa na Mungu, ila wamekusanyana kutokana na matukio wanayaona na kuamua kwenda kujenga ile hekalu. Mimi nilikwambia Tanzania ndio mlipewa zamana ya kujenga ile hekalu. Mnaleta ubinafsi, na ndio maana kipigo chenu kitakuwa kama Sodoma na Gomora. Mungu hataki mchezo. Watu wa shetani wanamfanyia shetani. Nyinyi watu wa Mungu mnasema ni wa Mungu, lakini mkiagizwa maagizo ya Mungu mnarukaruka. Mnajifanya hamuoni, hamsikii. Mnajitumainia uongo. Subirini. Subirini. Kwambia baada ya kumwangamiza Mungu wa Jumapili, watu wanafunguka macho, watu wanaona, watu wanasikia. Huduma inaenda kufanya nini? Kuonekana. Israeli wanadhani wana Mungu, sasa hivi Mungu hayupo. Kama alivyomkataa Yesu akaenda kujenga makanisa Uturuki. Na ndivyo hivyo nyinyi mnavyomkataa Musa sasa hivi, makanisa yanaenda kujengwa Kenya. Endeleeni hivyo hivyo. Niliyokuambia muende Musa, mjenge hekalu, msimamishe hekalu na muachane na miungu ya baba zenu hiyo Jumapili. Sawa? Mnapinga, mnaleta upumbavu. Sasa shetani ameinua kwa Israeli, sawa? Kwa kisingizio cha matukio wanayoyaona, wajenge hekalu la Sulemani ambalo ndio kuna mpango wa mpinga Kristo humo ndani, sawa? Kwa sababu Israeli sasa hivi hana Mungu. Kwa dunia itaamini kwamba Israeli inafanya kitu cha Mungu, kumbe inafanya kitu cha nani? Cha shetani. Na kitu cha shetani manake na kuabudu, mtaabudu Jumapili, mtasema ni Israeli amesema kwamba Mungu yuko Israeli. Kumbe Mungu yuko Tanzania kuliko agano la mwisho. Hayuko tena Israeli kwa sababu Israeli alishakataa Mungu. Na nyinyi mkimkataa Mungu leo, msitegemee kama mtakuwa na Mungu. Ndio wale mnaitwa na Mungu kwa wakati fulani, fanya kitu fulani, fanya kazi fulani ya Mungu. Unafika ule muda unashindwa kufanya, alafu muda huo muda ukifika ambao wewe unajisikia kufanya ndio unataka ufanye. Wakati huo Mungu alishaondoka kwako, hayupo kwako. Unabaki kushuhudia tu mambo ya zamani na watu wanakuamini katika yale mambo ya zamani, kumbe umeshaenda kwa shetani, umeshaangukia kwa shetani. Mfano huu ndio huu tunauona sasa. Na wewe mwana wa Mungu uko hapa, usikii. Nimekwambia njoo ujenge hekalu la Mungu. Njoo achana na miungu ya baba zenu. Ezekiel anasema 20 pale. Mwaka wa saba, mwaka wa saba mwezi wa 5 siku ya 10. Mimi simwambia mwezi wa 5 Mungu anapiga. Sawa. Na si nimewaambia sababu nini? Mmemwacha Mungu, mnafuata miungu ya baba zenu. Si nimewaambia hayo yote? Yaani maana yake ninaishi kwenye andiko. Ezekiel alikula gombo la chuo, nilisha kula gombo la chuo. Ile kuja kuwaonya haya ninayoona sasa. Lakini hamtaki kusikia. Sasa shetani anayafanya Israeli, ambao wewe unadhani Israeli saizi ana Mungu. Kumbe Israeli ishaachwa na Mungu kitambo, na ndio maana Mungu akainua Tanzania. Yaani Mungu anainua watu wawili wawili, wewe ukishindwa anamweka mwingine. Ndio ilivyokuwa kwa Israeli. Walishindwa, Mungu akaipa Tanzania wakati wa agano la mwisho. Yaani Mungu hawezi akarudi tena Israeli wakati walishamkataa. Nafasi hiyo anaitoa fursa kwa wengine.
Sawa. Na kwa hasira akaenda kujenga makanisa Uturuki. Nanyi mmepewa nafasi mnaichezea. Makanisa yanaenda kujengwa Kenya. Uturuki na Israeli kwani pana umbali pale? Ndivyo ilivyo Tanzania na Kenya pana umbali. Mtaona. Mtaona. Sasa nataka nikuwekee hii video ya ushahidi ambao nilichokiongea mimi sasa. Shetani sasa ndo amekamata hizi ndo anataka kufanya. Nyinyi ambao Nabii Musa amekuja kwenu kuambia mfanye, msikii. Mtasikia yale ambayo shetani anayafanya, ndio mtayapa nafasi. Sio ya Mungu. Lazima hasira ya Mungu wake juu yenu, na lazima kipigo kiwe juu yenu, na lazima kiwe maradufu. Ulijua kama muhuri wa nne upo kwenye juma la saba? Ulijua? Ulijua? Ulijua kama muhuri wa nne ni juma la nne? Mungu aenda kwa mahesabu yale siku sita, siku saba akapumzika. 6, 3 na nusu hivyo. Kwambia tarumbeta ya tatu imeshapigwa. Katika muhuri wa ngapi? Wa 4 katika Tanzania. Yaani hivi mpaka muhuri wa saba ukipigwa. Tarumbeta ya saba ikipigwa. Tarumbeta ya saba ikipigwa, watu wengi wataangamia katika ulimwengu huu. Na sikwambii kuja kwa Kristo. Inakwambia Mungu anasafisha na ondoa waovu. Ili katika miaka 600 vizazi vitakavyokuja vitapata historia yenu na Mungu atamuogopa katika muda wa miaka 600. Yaani baada ya tukio hili kwa muda mchache watu watamheshimu Mungu. Lakini hii sasa hivi mna miaka 2000 na kwa hiyo yale matukio ya nyuma yameshapita muda mrefu ambapo nyinyi sasa mnaanza kuyadharau. Lakini matukio haya yakitokea kwa muda mfupi, hata wanaokuja wanasikia ni juzi, ni jana, watahofu. Anasema hivi, ishara kuja kwa mwana wa Adamu, nyota zitadondoka, za mbinguni zitaanguka, na jua itatiwa giza. Sawa? Umeelewa? Je, nyota zitakapoanguka na jua itakapotiwa giza, je, unajua itachukua muda gani Yesu kuja ulimwenguni? Au ni kwa wakati huo nyota zikianguka na Yesu anakuja, au itachukua miaka mingapi Yesu kuja? Unajua hayo mahesabu? Yaani hiyo ni ishara kwamba Yesu anakuja. Je, anakuja muda gani? Yaani baada ya hizo nyota kuanguka itachukua muda gani? Je, unajua? Haujui mahesabu ya kiroho. Unakaa, unabisha, unashindana. Twende tuone huu unabii ambao mimi nimeutoa na Mungu wa Jumapili ameuawa. Sasa shetani anataka kuforce kwa nguvu kwa sababu Mungu wa Jumapili alishauawa. Na hilo wingu jeupe, nuru hiyo maana yake ni shangwe. Sawa? Kwa muda mchache alafu kinakuja kipigo. Yaani kama vile unavyoona Yesu atakavyonyakua kanisa, wanasherehekea mbinguni, baada ya muda mchache Yesu anarudi kufanya nini? Kuangamiza watu duniani. Sawa? Si hesabu ni ile ile. Maana yake tarumbeta ya tatu imeshapigwa. Tarumbeta ya tano ikipigwa, Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu. Sawa? Muhuri wa tano ukifunguliwa, Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu. Tarumbeta ya tano, juma la tano, Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu. Juma la sita, tarumbeta ya sita, Yesu anakuja kufanya nini? Kunyakua kanisa. Yesu anakuja kusherehekea, yani Yesu anafanya sherehe. Juma la saba, tarumbeta ya saba, muhuri wa saba, juma la saba, Yesu anaangamiza watu. Ndio tunachokifanya sisi. Mwezi wa kwanza itakuwa ni mwezi wa sita kwetu sisi, au unakuwa ni mwezi wa pili unakuwa ni mwezi wa sita.
Kutokana na kuchelewa kuanza, maana yake mwezi wa pili ndio unakuwa ni mwezi wa sita. Amen. Kwa hiyo Mungu anawachia gap kidogo, watu watajisahau. Kama ni mwezi wa pili, wa tatu, wa pili, wa tatu, wa tatu, wa nne, watu watajisahau. Alafu Bwana anapiga. Amen. Na kuna kitu nitakwambia ambacho natakiwa nikitafutoka hapa kwenda huko. Nitakwambia kwamba nimeagizwa kwenda kufanya nini. Nitakwambia ni vile vile mfumo ule ule tunatoka maisha yale. Yesu anataka mrudi kwenye agano lake la kwanza, kanisa la kwanza. Hata useme kwamba yale mambo ni ya kizamani, yani ndio urudi huko huko. Ndiko kwenye uzima. Amen. Twende tuone hii video. Twende tuone huu ushahidi. Video imetumwa tarehe 27 mwezi wa 9. Na mimi nimekuambia Mungu wa Tanzania, Mungu wa Jumapili amewaoa lini? Nimekuambia kwamba uje kujenga hekalu la Musa lini? Nimekuambia hizi habari. Sasa zinatoka kwa Israeli kumjengea shetani hekalu. Alafu utaona kitakachotokea. Endelea kupuuzia.
The ceremony of the Third Temple has happened, presided by prominent rabbis of the Jewish nation. Are they going to start building the temple on a October 22 date? What happens when the Son of Man, Jesus, meets with the Ancient of Days in Daniel 7? Is it the end of the world? AllIsrael.com says, August 8, 2023, almost everything is ready for the Third Temple. The ceremony for the Third Temple just happened. Several hundreds of people partake on a solemn ceremony for the Third Temple reenactment. This ceremony began in Sha'ar Hashpat in Jerusalem's Old City. All are dressed in special vestments, joyous music going to the Temple Mount. The ceremony was accompanied by 4-foot-long trumpets sounded loudly. The ceremony was presided by prominent Jewish rabbis. The parade was led by the gold vessel. The vessel was filled in the Shiloh pool. The procession returned to the mountain summit. The ceremony concluded with a priestly blessing, followed by everyone's every 7-year ceremony, the Hakhel ceremony. Red heifer's arrival stirs prophetic excitement in Israel. The heifers are all under 1 year old, and they must remain 100% red with no blemishes, required by Jewish law for purification.
The rabbis for just a moment. We're going to be focusing right over there. They actually here are the red heifers. They arrived in Israel, everybody. Shechianu v'kimanu. Wow.
Here we see the prominent 70 Elders Council have approved the Third Temple Action Plan. What we are looking at right now is the blueprint plan for the Third Temple for the Temple Mount. They are strengthening the synagogue for the construction to begin. Touring the Western Wall, you see Prime Minister Netanyahu with temple vessels and other essentials are present. And now we are witnessing the signing and press release for the Third Temple. Does the Bible teach about an incoming Third Temple where the Antichrist will reveal himself and sit on the temple to rule? Are they going to start building the temple on a October 22 date? What is the scariest prophecy in the Bible? Answer: it is the October 22 prophecy. Revelation 10 verse 1, And I saw another mighty angel come down from heaven and swear by him that liveth forever and ever, that there should be time no longer. What are the specific activities of Jesus now in heaven? John sees an angel of magnificent appearance descending from heaven. He is referred to as another strong angel to distinguish him from the seven angels who blew the trumpets. The description of the angel resembles the description of Christ found in chapter 1. He is clothed with a cloud. A rainbow is above his head. His face is like the sun, and his feet are like pillars of fire. Revelation 10 verse 2, And he had in his hand a little book open, and he set his right foot upon the sea, and his left foot on the earth. John describes an open book in the mighty angel's hand and places one foot on the land and the other on the sea.
Indicating the universal scope of the message to be proclaimed. What the angel is about to proclaim has special significance for the whole earth, and the mighty angels proclaim, time no longer. If the little book is open, it must have at one time been closed or sealed. It is the book of Daniel. Daniel 12 verse 4. But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Go your way, Daniel, for the words are closed up and sealed till the time of the end. Daniel 12 verse 9, a sealed book. Revelation 10 verse 2, an unsealed book. A solemn order, a solemn oath, time of the end. Daniel 12 verse 9, time no longer. Revelation 10 verse 6, a future appointment. Daniel 12 verse 13, appointment to share with the world. Revelation 10 verse 11. When did the time of the end begin? Answer, 1798. It was after 1798 people began to focus their attention on the time prophecies of Daniel. As they studied Daniel, they began to realize that Jesus was coming back, especially as they considered the prophecy of the 2300 years that leads to 1844. Daniel 8 verse 14, unto 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. God commanded Moses to build an earthly sanctuary. The original sanctuary was a tent-like structure. Here we have a diagram of the sanctuary and its pieces of furniture. The sanctuary is God's GPS, gospel plan of salvation. Everything associated with the sanctuary points to Jesus Christ. It all represents the order of God's plan of salvation. Psalm 77 verse 13, your way, O God, is in the sanctuary. In the courtyard, the sacrificial lamb is slain by the sinner in the altar of sacrifice, representing the death of Jesus in 31 AD. In the courtyard, Jesus is the lamb that died for us. Jesus resurrected from the dead, cleansed from a dead body, resurrected from death with an immortal body, representing the laver, where the priest, cleansing his hands, mingled with the lamb's blood. The priest then brings the blood into the tabernacle, the holy place, sprinkling it 7 times in the veil, which represents the records of sin. Revelation 1 verse 13, John saw Jesus walking in the midst of the candlesticks. John saw Jesus in the holy place in heaven. Romans 4 verse 7, saying, Blessed are they whose sins are forgiven and whose sins are covered. The Apostolic Church preaches not only the Lamb that died, but also Jesus the priest that lives. Paul says directly that Jesus is the high priest of the heavenly sanctuary. Hebrews 8 verse 1 and 2. Now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in the heavens. Verse 2, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected and not man. In the holy place, Jesus is the high priest that intercedes for us. Question: when did Jesus enter the most holy place of the heavenly sanctuary? Answer: Daniel 8 verse 14, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. This 2,300 year prophecy, applying one prophetic day equals to one literal year, Ezekiel 4 verse 6, starts at 457 BC. According to Daniel 9 verse 25, know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem. History confirms that 457 BC is the date when the commandment to restore Jerusalem went forth. So 2300 minus 457 BC equals 1844, adding 1 year, applying the no zero year principle. What day will the Day of Atonement begin? Leviticus 23 verse 27 says, also the 10th day of this 7th month shall be the Day of Atonement. The Advent believers studied carefully Leviticus 23:27. Based on the Jewish calendar, the start of the new year is according to the first new moon after the vernal equinox. According to history on 1844, the Day of Atonement falls on October 22. Question: when did Jesus enter the most holy place? Answer: October 22, 1844. Judgment begins just like what Revelation 14 verse 7, the first angel's message says.
Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Just as the Israelite high priest came before God in the most holy place to begin the cleansing of the sanctuary, Jesus Christ also came to His Father at the beginning of the judgment. Daniel 7 verse 13, I was watching in the night visions, and behold, one like the Son of Man, coming with clouds of heaven. He came to the Ancient of Days, that's God the Father, and they brought him near before him. Judgment began when Jesus entered the most holy place. That is why the books are open and the court is seated. Daniel 7 verse 10. Reading again Daniel 8 verse 14, unto 2,300 literal years, then shall the sanctuary be cleansed, meaning the judgment begin. Which sanctuary? The heavenly sanctuary. Question: why does the Christian world do not know and miss the October 22 prophecy? Answer: because of the third temple deception. Instead of looking to Jesus in the heavenly temple, the sanctuary, and the heavenly Jerusalem, they seek to rebuild a third temple and look forward to a futuristic Antichrist based on Satan's favorite lie, the 7-year tribulation. October 22 prophecy is the scariest prophecy to those who haven't loved Jesus and surrendered to Him and walked obediently following His commandments. But it is good news to the ones that love Jesus and have learned to love the voice of the shepherd, because they would be finally be rewarded when Jesus returns. Would you like to decide today to endure unto the end and be saved by Lord Jesus when He returns?